Huyu ndio anaitwa
Chui. Hadi mate ame.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana ni msanii, mnamwita Rayvanny, lakini sisi kwa wazazi wake tunafahamu jina la Raymond.
Wiki hii msanii wa Bongo Flava Rayvanny amepata pigo la kumpoteza kaka yake. Rayvanny amefunga safari kwenda mkoani Mbeya ambako ndiko nyumbani kwao alikozaliwa kwa ajili ya shughuli ya mazishi. Sasa Rayvanny inasemekana ameongozana na mwanadada Fahyma. Huyu ni mzazi mwenza ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tumevigundua ni pamoja na Rayvanny, mazingira ambayo alikuwepo, na baadaye tukamwona pia Fahyma yupo mazingira hayo hayo. Kwa hiyo ni moja kwa moja Fahyma ameungana na mzazi mwenza Rayvanny kwa ajili ya kwenda kuhusika kwenye shughuli ya mazishi ya kaka huyo wa Rayvanny. Hii imeleta maswali mengi. Tulikuwa tunasikia wameachana, lakini baadaye kwa kuna fununu ya kwamba wamerudiana, lakini kukawa hakuna vithibitisho. Huenda sasa ni kweli wameweza kurudiana, ndio maana wamekwenda pamoja hata msibani huko Mbeya. Rayvanny mara baada ya shughuli za mazishi alitambulishwa. Tunafahamu ni kawaida kwa tamaduni za hapa Tanzania, tunapokuwa kwenye misiba hasa majumbani, wale ndugu mara nyingi hutambulishwa na hasa wanaotoka maeneo ya mbali kama mjini na nini, ili basi waweze kupewa sapoti kwa wanakijiji ama wakazi wa eneo husika. Sasa Rayvanny pia alitambulishwa hapa. Nitakuachia video hii uweze kuona namna ambavyo ilikuwa huko nyumbani kwao mara baada ya mazishi.
Huyu ndio anaitwa
Chui. Hadi mate ame.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana ni msanii, mnamwita Rayvanny, lakini sisi kwa wazazi wake tunafahamu jina la Raymond. Umesikia eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tumuunge mkono, tumuunge mkono. Kitu anachokifanya sio dhambi.
Huyu naye Victor ana kielele sana Victor. Victor ana kielele sana Victor. Anatuharibia tu kamera.
Mseme mkafikiri kwamba hana dini, anasali.
Eh.
Sasa sio dhambi.
Kanisa gani?
Tumeelewana eh? Sasa bwana mwanangu, balozi yako ya Sanga, mahali ambapo tupo tumetingwa.
Sasa pia chupa ya nywele.
Huyu ndio anaitwa
Chui. Hadi mate ame.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana ni msanii, mnamwita Rayvanny, lakini sisi kwa wazazi wake tunafahamu jina la Raymond. Umesikia eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tumuunge mkono, tumuunge mkono. Kitu anachokifanya sio dhambi.
Huyu naye Victor ana kielele sana Victor. Victor ana kielele sana Victor. Anatuharibia tu kamera.
Umemwona Rayvanny huyo, ndugu yake huyo amemwombea sapoti na nini. Si unajua tena unapokuwa nyumbani huko lazima kidogo wazee wakuombee sapoti, bwana kijana wetu anafanya mziki na nini, na umesikia hapo maneno ya busara kabisa kutoka kwa huyo mzee hapo. Sasa video hiyo ya Rayvanny unaiona hapo, naye alikuwa maeneo ya msibani hapo. Kwa hiyo akasema bwana, wacha nimsindikize mume wangu mtarajiwa, pengine watu huwezi kujua mambo yatatokea huko mbeleni Ingawa sasa hivi wamezaa tu mtoto mmoja ambaye Jaydan Van. So huyo anawaunganisha na pengine basi wamerudiana na ndio maana wameongozana kwenda pamoja, au hawajarudiana lakini Fahyma akasema wacha nimsindikize tu baba mtoto, tutajua mbele ya safari huko. Anyway, mbali na hiyo unamuona pia na mtoto wao waliongozana naye, walikuwa kwenye mizunguko ya hapa na pale huko Mbeya na nini, safi kabisa, maisha yanaendelea. Fahamu fika kabisa Rayvanny na Fahyma walivurugana, na Rayvanny baadaye akasogea kwa mwanadada Paula, wakawa kwenye mapenzi, lakini baadaye ikasemekana tena wameachana, lakini sasa anaonekana tena na Fahyma. Je, unahisi wamerudiana? Na wakirudiana unaonaje, ndoa itakuja? Anyway, subscribe hapo, endelea kuwa nasi kwa story nyingi zaidi.